Tuko na vile tunapanga kazi.
Ndio.
Naelewa kwamba huyu mtu ana shida hizi na hizi na hizi, nitamfunza hivi, atafanya hivi. Saa zingine hata nampa mtu homework, aende kwanza aka practice ile kitu ambayo amejifunza. Kwa hivyo yeah, yanasaidia, lakini yanasaidia asilimia kubwa ni yako wewe mwenyewe. Wewe lazima utake, lazima ukuwe na ule upendo wa kutaka kusaidika. Kama si hivyo inakuwa ni ngumu.
Tuzungumzie suala ambalo limetuleta hapa, kujitoa kitanzi, kujitoa uhai, suicide. Na ni suicide prevention, eh? Lakini kwanza tuangazie kirahisi ama kwa lugha nyepesi, kujitoa uhai ama suicide ni nini kwanza?
Kujitoa uhai ni mahali ambapo mtu anajiua kimaksudi. Yaani mtu anajitoa uhai kimaksudi. Ya, mtu amefika mahali ambapo maswala mbalimbali yamemkumba na hana ule uwezo ya kukabiliana na hayo mambo mbalimbali. Kwa hivyo anafika mahali yale mambo yanamlemea. Tunasema kwa kimombo suicide is the last symptom of depression. Yeah? Yani ni ile mtu amefika mwisho anashangaa kuna njia nyingine. Na ni vizuri kwanza watu wajue mtu hajiui ati kwa sababu anataka attention, mtu hajiui kwa sababu anataka tu kujitoa uhai. Mara nyingi mtu akijitoa uhai ni kwa sababu anataka kumaliza ule uchungu ambao uko ndani. Kuna ule uchungu mwingi, mtu amelemewa, mawazo ni mengi, anafika kiwango ambacho hana ule uwezo wa kuweza kucope, kukabiliana na zile shida mbalimbali. Kwa hivyo yeah, watu hujitoa uhai kwa njia tofauti. Sitaki kuzitaja. Mara nyingi ukizitaja ni kama unapea mtu Mwakenya. Eh? Lakini njia ni tofauti tofauti, wengine wanakunywa dawa, wengine wanatumia kamba, wengine wanajirusha, wengine wanafanya njia mingi sana.
Inafikia hatua gani mpaka mtu anataka kujitoa uhai?
Mara nyingi inalingana na watu tofauti tofauti. Kuna watu ni kwa sababu wamekuwa na mental health issues ama mental illnesses. Acha kwanza nianze, kuna issues, kuna illnesses. Mental illnesses, magonjwa ya akili kama depression, anxiety, bipolar, schizophrenia. Haya ni magonjwa tofauti tofauti ya akili na yanaathiri watu tofauti. Kwa hivyo kuna vile inaweza fika mahali mtu haoni tena haja ya maisha. Mambo kama depression, hiyo ni huzuni ya sana ya ndani, unapoteza interest, una withdraw kwa watu, umepoteza tumaini kabisa kabisa kabisa, umekata tumaini kabisa. Kwa hivyo inafika wakati ambao huoni umuhimu wa maisha, huhisi ni kwamba una umuhimu wowote, kama kwamba watu wanakujali, watu wanakupenda. Kwa hivyo hiyo kujitenga, hiyo loneliness, hiyo hopelessness inafika kiasi ambacho mtu sasa hana huo uwezo wa kuendelea. Pia magonjwa kama anxiety. Anxiety ni hofu, hofu nyingi, na ni hofu ambayo si ati mtu anataka. Ni ile hofu ambayo Yesu mtu hata anaweza kaa akaona hili jambo haliendi kufanyika, lakini hawezi kuzuia ile hofu. Yeah. So inafika kiasi ambacho mtu anaona mi nimechoka, nimechoka kuhisi hivi. Na unajua shida za akili, shida zake si kama ugonjwa kwa mwili, physical illness. Unajua physical illness nikigonjeka mwili, nitaenda kwa daktari, nimwambie daktari, naumwa na mkono, mguu yangu haiko sawa, mgongo inauma.
Kweli?
Atanituma x-ray aone kwamba yenyewe hii mguu haijakaa vizuri, ama malaria lab nitaenda nini. Shida za akili si kitu ambayo unaweza kuguza mara nyingi, hauwezi kuiona.
Ni ngumu kueleza mtu ambapo unahisi, na kuna vile watu wana misinterpret, wana ni kama unajifanya, this person is pretending, huyu mtu anataka tu attention, eh? Lakini mimi husema afadhali mtu akisema anataka kujitoa uhai na kwamba kuna hayo mawazo ya kujitoa uhai, afadhali tu tumshughulikie, tukuje tupate baadaye ilikuwa kujifanya, ilikuwa alikuwa na pretend, alikuwa na seek for attention, kushinda tu assume kwamba huyu mtu alikuwa anatafuta attention, kumbe labda tungemsaidia. Yeah, kwa sababu ni ngumu na hakuna mtu ambaye hawezi kujitoa uhai. Hata wewe mwenye unauliza nani nini, ni wapi mtu anaweza fika ati atake kujitoa uhai, hata wewe mwenye unashangaa hivyo, eh?
Inaweza ikamfanyikia yeyote.
It only takes one illness.
Ndio.
It takes only losing a family member, losing a job hivyo tu suddenly. It takes a disaster kama hizi wars zenye tunaona sahi, eh? It takes disaster ingine kama COVID-19, calamity ingine kama hiyo, kujua ha, kumbe pia mimi niko na uwezo wa kujitoa uhai. Kwa hivyo tusione ni kama ni jambo liko kule. Hiyo ndo shida yetu kama jamii. Tunaangalia suicide, kujitoa uhai kama jambo ambalo hii si ya familia yetu, huu ni kurogwa, amerogwa. Huu ni kujitakia, hizi ni shida za kujiletea, but inaweza kumwathiri mtu yeyote.
Utazungumzia vipi? Kuna hawa watu wawili ambao mimi kwa mtazamo wangu nadhani kwamba ni watu wawili tofauti, eh? Kuna mtu ambaye amekata tamaa maishani na kuna mtu ambaye anataka kujitoa uhai. Utabainisha vipi kwamba huyu amekata tamaa na huyu hivi karibuni huenda akajitoa uhai?
Kama dalili, kwanza kukata tamaa ni dalili moja. Na ukitaka kujua mtu amekata tamaa, ana vile ambavyo anaongea. Hii maisha hata si maisha hata ni ya nini? Kila wakati ni kama ana question, ana question, what do we need to be here for? Maisha ni ya kazi gani? Mbona kwanza tunaishi? Akona zile existential crisis questions. Ameanza kujiachilia. Ule mtu unaona kwamba kuna vile amebadilisha tabia. Huyu mtu atakwambia, mara nyingi wao husema, mara nyingi watu wamejua walisema. Ni vile sisi husema ni jokes. Mtu huenda online anaandika, "Me, I'm tired with life, I'm gonna kill myself." Na sisi wote tuna hata nitakubuyia kamba. Mwingine anamwambia hata enda panda KICC, hapo ndo utakufa haraka. Mara nyingi atasema, so stated intent ya, atakuwa amekwambia ya. Halafu huyu mtu utaanza kuona labda alikuwa anateseka sana, ulikuwa umemwona huyu mtu hakuwa sawa. Unaweza kuona huyu mtu ako na depression, huyu mtu ako na msongo wa mawazo sana, ha? Lakini suddenly, ghafla bin vu, hiyo ndo suddenly.
Kweli kweli umejifunza Kiswahili.
Suddenly anaanza ni kama ako calm, suddenly ako happy.
Ndio.
Na huyu mtu alikuwa ameanza kuongeongea vitu funny, but ni kama suddenly ako happy, ni kama mambo yameanza kuwa sawa.
Mambo yameanza kuwa sawa.
But ukiangalia hakuna vile anaweza kuwa amerudi kuwa sawa kwa muda mdogo hivyo. Kwa hivyo pia hiyo ni njia ingine ya kujua mtu anaweza kuwa anaelekea kujiua. Halafu saa ingine hawa watu anza hata kupeana vitu sawa,
Ala? Anaanza kugawa mali.
Anza kugawa mali, anza kugawa mali, ama saa ingine hata si mali eti sana, hata si ni mtu kwa mtaa, si ni mtu unaanza kuona ameanza kupea boys, amemwambia na niko na jazi zangu fulani, unataka? Na sahii tuko kwa season, eh? Anapatiana, tena anakaa anakwambia, na unataka system yangu, by the way unaweza kujia suddenly tu. Na ukimwangalia kuna vile hakuwa sawa, kuna vile alikuwa anakaa ni kama amekata tumaini, kuna vile anaongelea kifo ama kufa mara nyingi, kuna vile amebadilika, labda hajichungi sana, kuna vile anajitenga.
Anajitenga sana na watu. Kuna vile yani huyu mtu ukimwongelesha tanakwambia mi sioni haja ya life. Mi nime lose hope. Yeah? Na saa ingine it's not too obvious. Saa ingine hizo symptoms hazitakuwa zote pamoja. Lakini ile kitu ni ati ukikuwa makini sana na unapenda rafiki yako, unapenda huyo mtu, ni unaweza kuona zile signs, unaweza kuona kwamba huyu mtu amebadilisha tabia. Yeah.
Na kuna rika ambalo labda liko kwenye hatari zaidi ama jinsia ama mazingira. Kuna watu ambao ama makundi ya watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kujitoa uhai ukilinganisha na makundi mengine.
Yeah. Kuna youth, Youth. Halafu kuna middle-aged men.
Wanaume umri wa kati. Miaka mingapi umri wa kati?
24 to 35 ama hata earlier than that. Yeah. Just middle-aged hata up to 40. Yani hapa especially hizi 30s kwa wanaume ni pressure nyingi sana. Mara oa, mbona hujajenga? Tena mbona hujajengea mzazi? Tena mbona hujafanya hili? Wenzako wako na gari, ule classmate wako unajua alienda majuu. Yani there's so much going on and there's so many expectations.
Ndio.
Alafu youth in general. Yeah. Kuna sasa vile Kenya ambavyo kuko, hata sasa ukiangalia watu wengi sana wamekata tumaini. Unajua mimi na wewe sometimes huwa tuoni the real situation yenye iko Kenya sai. Juu wewe leo uliamka ukaoga poa, kuja job, labda umekunywa chai, utakula lunch. So tunaiona na utareport about your kitu, utafeel, but kuna vile hatu feel the real thing. Kuna Kenyan youth sai hana hope. Hana hope kabisa, hajui atakula nini leo, hajui atakula nini lunch, hajui life inaenda kukwaje, hajalipa rent na hana hope. Hakuna pale anajua hiyo pesa inaenda kutoka. Yeah. And ni majority. The thing is, we are the minority. Ati kuna, we're not rich, but najua nimekula asubuhi na nitakula mchana, nitakula jioni. That's a big privilege. But watu wengi especially youth sai hawana hilo.
Ndio.
Yeah, hakuna kazi, tumesoma ndio. Free education ilitusaidia sisi, lakini sasa umesoma, ume work hard, tuliambiwa work hard. Eh? Umeambiwa work hard, amka mapema, juu your future is going to be bright. Then unakuja unapata bado huku nje ni giza, kuna brightness mahali. So youth sana sana. And watu wengine wako risk factors, watu wengine pia wako na hiyo likelihood ya kujitoa hai ni watu wamejaribu before. Yeah. Mtu kwa every person mwenye anajiua, ana die by suicide, kuna watu 20 wamejaribu kujiua, na chances za watu kujaribu tena in future ni very very high. Yeah. So kama mtu ameshajaribu tena, very very likely atajaribu. Kama alikuwa amejaribu before, atajaribu tena. Yeah. Alafu kuna watu wenye wako na mental illnesses, au ni watu wengine ambao wako na high chances kujiua. Yeah, mtu ako na depression, mtu ako na anxiety na ameishi nazo kwa muda mrefu na hajatibiwa, hajapata matibabu, hajapata usaidizi. Chances za huyu mtu kufika mahali akakata tamaa na kujiua ni rahisi.
Wakati mwingine tunaambiwa kwamba sana sana kwa wanaume, unapokuwa na depression ama msongo wa mawazo, unaambiwa kwamba ni pesa tu hauna, kwamba unapokuwa na hela haya matatizo yote yatapotea. Wakati mwingine wanasema, nimewasikia watu wakisema kwamba masuala ya msongo wa mawazo, depression ni masuala ya watu ambao wana pesa. Maskini wewe haufai kuwa na depression.
Hilo ni jambo tunasema ni myth. Myth kwa Kiswahili, I would really love to know. I would really really love to know myth kwa Kiswahili ni but si ukweli.
Ndiyo.
Sio ukweli. Hata hapa Bungoma watu wengi sana, watu wengi sana sana I don't remember the exact statistics na sitaki kusema uongo, lakini kuna study ambayo ilifanywa na rafiki yangu psychiatrist na ilionyesha watu wengi sana hii Bungoma wako na depression. Okay? Watu wengi sana huku tu, ukienda Malakisi na Londo wapi, siku hizi najua huko ukienda Musikoma wapi huko, Halaba wapi, everywhere in this town and in this huko villages ndani kuna watu wako na haya magonjwa yote.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wamejiua, eh? Kuna watu ambao pia wamejiua Karen, eh? Kuna watu ambao wamejiua Muthaiga, kuna watu USA, wapi UK, kila mahali. This is a global pandemic.
Ndio.
Hii ni shida ambayo ndo kukuwe na mwezi mzima ambao tunasema wacha tuzungumzie hili jambo, tuangazie hili jambo, ni jambo kubwa. Yeah. Kwa hivyo si ukweli kwamba ati ni jambo ambalo ni la watu tajiri, sijui watu maskini. Hakuna mtu ambaye hawezi kupatwa na haya mashida ya kiakili. Bora uko na ubongo. Yeah. Watu wengi ni ati hawajui. Hawajui. Kuna watu wengi wako na depression lakini hawajui. Kwa sababu watu wako wataanza kumwambia na siku hizi umekuwa mzembe, na siku hizi uko na maringo juu anajitenga. Siku hizi umekuwa mzembe, hana motivation ya kufanya kitu. Siku hizi uko na moods, sadness, changes in moods. Aenjoy vitu ambavyo alikuwa anaenjoy pale mbeleni. Kwa hivyo marafiki wakimpigia twende mahali, watu twende wapi, hataki kwenda. Hey, unaona siku hizi vile nani, sijui ni pesa amepata ama nini imefanyika. Hataki stori zetu. But we are not curious. Sisi ukimbia kujudge, we are not curious. Hili ni jambo ambalo uwe mwanamke, uwe mwanaume, hata uwe mtoto, uwe mtu mzee. Kufikia sasa leo ni Wednesday, nimeshaongea na mtoto wa miaka 10 na nimeshaongea na mzee wa miaka 80 na
Ambaye alikuwa anataka kujitoa uhai.
ambaye amehitaji usaidizi wangu.
Okay.
Hiyo ni kumaanisha kama unaongea na mtoto wa miaka 10 na mtu wa miaka 80, inamaanisha hili ni jambo lina affect all ages.
Ndio. Kweli.
Yeah? Ina affect all sexes. Ina affect all social groups. Whether wewe ni maskini, middle class, tajiri, haijalishi.
Ndio.
Politician, uwe nani, uwe nani, hakuna mtu hajafikia hapo.
Okay.
Na kwani hatujasikia politician ambao wamejitoa uhai? Si tumewahi kusikia? Si tumewahi kusikia polisi? Si tumewahi kusikia madaktari? Daktari mtu ambaye ako na pesa zake nyingi bado amejitoa uhai. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye, kwanza wanaume. Juzi nimefanya video fulani nikapost kwenye mtandao. Nikapata a lot of reaction kwa sababu nilikuwa naongelea afya ya akili ya wanaume. Na ni jambo ambalo haliongelewi sana.
Ndio.
Na watu walikasirika sana. Wana walikasirika, mwanamke mbona anaongelea shida za wanaume? Wengine walikasirika kwa sababu walisema hata tukiongea kama wanaume, hata tukifunguka, tunakuwa dismissed, tunakuwa ignored, hatusikizwi, tunaonekana kwamba sisi ni wanyonge. Yeah? Na sasa hiyo ndio sababu kila mtu anasema achana na hizo hizo ni vitu za wazungu. Kwa sababu ukiadmit kwamba uko hauko sawa, unaonekana kama mnyonge ama unaonekana kama ambaye haustahili. Kwa hivyo ni vizuri tukuwe na mazungumzo kama haya, ndio tujue ukweli ni upi na uongo ni upi na tunafaa kwenda njia ipi kama jamii.
Na hapo hapo kwa makundi tumezungumzia vijana, tumezungumzia watu walio katika umri wa kati, lakini tuzungumzie jinsia, mwanamke na mwanamume, nani ambao uko katika hatari ya juu zaidi ya kuweza kujitoa uhai?
Mwanaume.
Kwa nini mwanaume?
Mambo ni mengi. But nitaanza na conditioning, social conditioning. Ha? Muda ambao ulitoka kuwa mtoto ukawa kabalehe, yani ukakuwa, I don't know what it's called in kwetu tunaita kubalehe, ukakuwa now a man, you transitioned from boyhood to manhood, yeah?
Ndio.
Walikufunza vitu vingi, lakini I'm almost sure Mojawapo wa vitu ambavyo mnafunzwa ni what it means to be a man. A man is strong, a man is a protector, a man is a provider. A man should never show their weakness. Kama kuna mazishi mahali, be the man, show up. Shughulika hata usilia. Kuna time ya kulia, kuna time ya kufeel. Sasa hiyo ni bibi yako amekufa ama ni mama yako amekufa, but who cares? You're the man. Yeah, so you're conditioning ya what it means to be a man. Yeah, na hakuna mtu ambaye anataka kuonekana kwamba yeye si mwanaume enough. So sometimes kuna ile need ya kuprove. Yeah, but just because wewe ni mwanaume, na mimi nasema hivi kwa heshima kubwa, yani heshima kubwa ya wanaume and what they mean to our society, the strength, the power, everything. Yeah, the leadership. Lakini hiyo it does not take away from the fact that you're also human beings wenye wako na emotions, wenye hizo emotions zitaenda chini, zitaenda juu, wenye mnakuwa affected na grief for example, wenye shida zikiwakumba pia zinawa affect. Yeah, so why men? Men are taught not to feel, even though they have the feelings. So what do they do with their feelings? Wana suppress, wanaeka ndani. Yeah, lakini bado akili inakumbuka. Akili itakumbuka, kuna jambo fulani lilifanyika na liliniumiza sana. So what happens? Mwanaume ataingia kwa pombe, ataingia kwa dawa za kulevya, because hizi feelings bado zinataka mahali pa. They need an outlet. Juu ni mingi sana. You've bottled them up. They need to come out somehow. Hapo ndo utaingia kwa ulevi, utaingia kwa zile tabia labda hazikufai, haujichungi. Hapo ndio haukui makini kazini. Hapo ndio sasa mental illnesses zinaweza kuja zikakupata. Lakini unaambia mtu? Hauongeleshi mtu, umejitenga. Juu wewe ni mwanaume, you have to be strong. What did they say? You have to be strong. You have to be a man. So hiyo ina keep ringing in your mind. Unajua, ai, hapata nikiambia boys wangu bana siko fiti, atanijudge, ataniona mimi si man enough. So unaeka, the more unaeka, unakunywa, unaweka, unakunywa, ama unatumia njia tofauti tofauti watu hutumia kucope. Then eventually it gets to a point sasa you don't have, hakuna njia ingine. Sasa umechoka. Umechoka kabisa. Hakuna mtu anajua umechoka. Yeah, but sasa wanawake, tuende kwa wanawake. Umeniuliza swali moja, nimekuambia majibu mingi sisi huongea.
Inakubalika.
Yeah, no, I'm just giving you an example. Sisi huongea kama wanawake. Sasa hiyo ona vile mimi nimeongea. The moment naongea, hii kama kuna hasira fulani, kama kuna mali mtu amenikosea, inaenda ikipotea, ama uchungu unaenda ukipungua. Mimi nitatoka hapa, nitapitia kwa rafiki yangu, ama rafiki yangu atanipitia. One hour ikisema kuisha, tumeongea story ka tano. Kijana fulani, who does he think he is? Mbona na mama yangu akimagine black tax sijui nini. By the time I'm out of that space, somehow I'm relieved. Labda sijapata solutions, but hiyo zile emotions haziko, sija bottle up zile shida zangu kama mwanaume.
Ndio.
Kwa hivyo mimi, I might actually, women are more likely to fall into depression than men. Yeah, but men are more affected. Men are more likely to get now to the extent ya suicide, because then they don't get to release, they don't get to talk about it, they rarely get the help for it. Yeah.
Nitarudi hapa hapa kwa mwanamume. Do you think unadhani kwamba dunia sasa hivi imejenga mazingira ambayo mwanamume anaweza akazungumza? Manake wanaume wanaogopa kuzungumza, manake atazungumza leo na itatumika dhidi yake.
I don't think so. I don't think so. I don't think so. Na nakwambia nilifanya video juzi na watu kweli wanazungumza, but wanazungumza na ule ukali wa hatuwezi, afadhali ni die by suicide kushinda niseme shida zangu. And most of them are like, niliambia mpenzi wangu hili, akatumia against me kwa argument. Niliambia mama yangu hivi, akaniambia nijikaze nikuwe mwanaume, wanaume huwa hawalii. So I don't think tumefika hapo. We still have a long way to go. But tuko na hope because we have platforms like this.
Yeah, tuko na opportunity kama hizi za kuongelea haya mambo hata kama ni ngumu. It will take time to embrace. Remember, ni decades upon decades, as in decades upon decades of conditioning and socialization.
Ndio.
That's a long time. So undoing, unlearning hiyo ina take time. Yeah, but mazingira bado. Yeah.
Bado.
Tunafaa kuanza from the start, from the jump. Juzi nimeenda shule kupeleka my nephew. Hapo nje one of the parents alikuwa ameleta mtoto wake wa high school na alikuwa na watoto wake wawili, akaboy, akagirl. Kagirl mshipi zake zilikuwa zimetokana na tulikuwa tunaona hata zinaweza kumwa labda zitamtega nini. And then boy kuna time alianguka, alitegwa tu akaanguka, na alianguka. Huyu msichana kila mtu anataka kuja afunge dress yake amsaidie. From that very simple example, huyu mvulana ameanguka, hakuna mtu amesonga, hakuna. In fact tuna ile tunaamini ati ukimwangalia, ukimwambia pole hivyo ndo atalia, chana na yeye chajue kukuwa mwanaume. That's a 2-year old. Tunasema acha akuwe mwanaume. That's a little boy. Huyu ni mtoto anafaa kujua kwamba pia yeye ako protected, pia yeye ako loved, pia yeye ako ana matter.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini sasa hakuna mtu aliamka. Hata mimi mwenye nakwambia hivi sikuamka. I thought about it later ndio nikaanza kudiscuss na wale wazazi wengine.
Ndio.
Lakini from the word go, we've not created space for men to be and to share. And it's because of what we tell them emotions are. Tumefanya emotions ikae such a, but ni kitu iko nao, ni kitu pia wao wana experience. And it doesn't necessarily mean ati ulie, but find a safe space. Wewe pia kama mwanaume, yeah? Labda kama wanaume wako na shida ya wanawake kuongea kuhusu maslahi yao, kwa sababu labda wanahisi hatuongei enough, kuna mambo tunaacha nje. It's an opportunity for men also to speak up, for men to come up, for men to teach us the way wanaweza penda sisi to handle mental health yao. But avoiding is not one of them. Yeah, na mtu ataniambia unaongea kama nani? Wewe unajua shida za wanaume. Mimi ni therapist, mimi ni professional. Nina deal na wanaume na deal na wanawake. Na jambo moja ni kweli, wote wanaumia. Kwa hivyo inafaa tuwe na mazingira ambayo inakubalisha both men and women kupata ule usaidizi ambao wanauhitaji. Yeah.
Turudi hapa hapa kwa dalili ama ishara ambazo mtu anaonyesha wakati anakwenda kujitia kitanzi. Kuna tofauti, utatofautisha vipi? Wanaume utajuaje? Wanawake utajuaje? Na labda kuna watoto pia ambao wamejitoa uhai, na naamini kwamba dalili za mtoto ambaye anakwenda kujitoa uhai na mtu mzima ni tofauti, utabainisha vipi?
Okay. Kwa wanaume tunaweza hitaji more attention hapo. Juu mimi kama siko sawa utajua. Utajua. Mi sisikii kuongea na wewe. Lakini mwanaume unajua hana ile opportunity ya kuonyesha hizo hisia.
Ndio.
Kwa hivyo yeye sana sana utanotice kwa kubadilisha kwa tabia zake, kama labda anakunywa zaidi, hasira zimemzidi. Ile emotion moja yenye imekubalishwa sana ama imekuwa normalized sana kwa wanaume huwa irritability, anger, aggression, zile emotions, they're more connected to men.
Ndio.
Yeah? Kwa hivyo atakuwa labda atakasirika zaidi, haraka. Yani anaweza kusnap kwa mambo madogo madogo hata. Anaanza kulewa zaidi, kama labda alikuwa anakunywa tu kujifurahisha, anakunywa sasa sana, ama hata anaingilia ulevi na hakuwa mlevi hapo mbeleni. Halafu anajitenga sana na mambo ambayo mwanzoni alikuwa anayapenda. Kama saa hii kuna football game fulani inacheza, game kubwa, lakini hana interest. Na yeye ndo alikuwa anawa update, by the way tunanunua nani, sijui tunamnunua pesa ngapi. You know how men can be passionate about football. Alikuwa hivyo, lakini not anymore.
Halafu usingizi labda umezidi ama umekuwa kidogo sana. Appetite, anakula sana ama hali kabisa. Halafu hiyo pia kujitenga. Kujitenga, yani akishamaliza kazi yake ama akija nyumbani ako kwa bedroom, hataki kuongea na mtu. Kwa wanawake pia wanaweza kuwa na some of those symptoms kama hiyo change in appetite, anakula sana ama anakula kidogo, alafu ama analala sana, analala kidogo. For both of them, kama ni watu wazima, libido inabadilika. For some wanaingia kwa tabiani zisizofaa, tutazitaje, unhealthy sexual behaviors. Okay? Alafu kwa wengine wanawake sasa atajitenga, hana interest na mambo ambayo alikuwa anapenda. Kwa mood zao ziko more elaborate. Atakuwa mwenye huzuni mara nyingi, mwenye wasiwasi mara nyingi, kila wakati labda anashtuka shtuka. Kwa mtoto common signs ni utaobserve shule na nyumbani. Yeah, anacheza kama alikuwa mtoto mwenye kucheza, labda alikuwa mtoto mcheshi, sasa si mcheshi sana. Akiwa shule anajitenga, akija nyumbani anajitenga. Ni mtoto ambaye labda alikuwa anapenda masomo ama alikuwa anajituma, sasa hataki kufanya homework, hataki kufanya kitu. Unaweza ona labda mtoto ni kama ameanza kuwa rude. Huyu mtoto ameanza kuwa mtukutu sana, na labda hakuwa hivyo. Mara nyingi sisi hukimbia kuchapa watoto bila kujua sababu. Juu mtoto umemlea amefika miaka 8, hajai kukusumbua, mbona suddenly ameanza? Why don't you find out? Kuna wazazi wengi kuja kujulia huku mbele kwamba mtoto wake alinajisiwa akiwa mdogo na hakuwahi jua. Sema, how didn't I see it? But there was definitely changes kwa behavior za huyu mtoto. Pia anaweza sema, wengine hata anaandika kwa notebook yake, I feel like dying, I feel like killing myself. Pia hawa watu wazima pia wao wengine watasema, wengine wataandika, wengine hata ukiangalia WhatsApp status nini, unaona kuna ile content wana share, it's not the usual. Kuna ile hopelessness kwa groups zote tatu.
Ndio. Lakini watu wengi wanajificha sana. Utajuaje kimya kinachopiga kelele, the loudest silence? Maanake mtu anaweza akawa amejificha kweli, lakini ukiangalia huu kimya ni kama unazungumza. Utajuaje sasa?
I want to encourage kindness. Na sisi tujali wenzetu, let's be our brother's keeper. Sasa hii tuko kwa ile dunia ambayo okay, every man for himself, alafu tuna hope God will be for us all. Yeah. But ni vizuri kumjali yeye kando yako. Sasa uta pay attention kwa watu walio karibu yako, familia yako, rafiki zako. Ubaya ni ati hauwezi, you can't, you won't always know. You won't always know. And nasema hili ndio nitoe pia ile guilt. Najua kuna watu wamepoteza watu through suicide, na kuna ile kujihukumu wako nayo, why didn't I see it?
Ndio.
Sometimes you won't see it, and sometimes huyu mtu yani alikuwa shafika hapo and there's not so much you could have changed. Hapa labda ungejua na bado angeifanya. Kwa hivyo but tujaribu our best, tusikuwe like, oh my God, I wish I did more, I wish I did better. Yeah, mi niko na hiyo yenye na feel I wish I did better. But hata nikiangalia huyu mtu haikukuwa ati obvious ataenda kufanya kitu kama hii. Yeah, but mtu aki signal tu, hata muulize out loud. Yeah, are you having thoughts of killing yourself? Uko na mawazo ya kujitoa uhai? Sometimes hata you have to be direct. Yeah? Kuna vile tabia zako zimebadilika lately. Are you thinking, are you having thoughts of taking your life? Yeah, and yeah, pigia, chukua simu yako, pigia rafiki yako. Kuna ule rafiki yako, kuna vile umemzoea but haumuoni. Kuna vile amejificha sana. Pigia wazazi nyumbani, tembea nyumbani.
Si tusitembee nyumbani Disemba peke yake. Najua lazima tutafute, lakini hepa kidogo, enda nyumbani.
Ndio.
Ukija nyumbani, julia mwenzako anaendeleaje. Every time usiassume mood swings, mood swings, mood swings. Juu mtu amechange, huyu mtu ako na madharau. No. Curiosity instead of assumption or instead of judgment. Yeah.
Na kuna swali hapo, nadhani unyanyapaa wa afya ya akili unachangia vipi kwenye kuongezeka kwa visa vya kujiua?
Unyanyapaa, stigma.
Ndio.
Stigma ni one of the biggest issues tuko nayo. Unyanyapaa yani ni hatutaki kuongelea haya mambo. Kuna ile shame, kuna vile tumetenga watu ambao wana shida za akili ama ambao wako na wanataka wamesema wanataka kujitoa uhai. Kwa hivyo inachangia sana because una feel isolated, una feel ni kama wewe si mmoja wa hawa. Una hawa wako sawa, hawa wako normal, akili yao iko sawa, hakuna kitu ambayo inawasumbua, acha mimi nijitenge. Unajua ile shame, kwani wewe uko weak aje? Kwani si ulisoma? Ha? Si umesoma, si uko na kazi, mbona ukuwe una depression na uko job? Mbona ukuwe na depression na kwenyu mko na do? Yeah? Mbona ukuwe na depression na wewe hata ni last born? There's so many things. Susema na jokes, they seem very petty, but hata ile language ambayo tunatumia, yeah, tunaita huyu ni kaa ni mwenda wazimu.
Ndio.
Mtu akishakwambia na natafuta Tunu, kwani umekuwa chizi nini? Mimi hata kwangu kwa watu kuja kwa ofisi sometimes anaogopa, juu hataki wenzake wajue anakuja kwa ofisi yangu, juu atamuona na huyu ako competent, huyu kazi ataweza kufanya kama ameanza kutembelea Tunu. Huyu mwenye anatafuta namba ya psychiatrist, hey, anakunywa dawa, unajua anakunywanga zile dawa za wenda wazimu. So the moment una feel uko associated kwa vitu zenye zinaonekana with so much shame, inachukuliwa na aibu sana, hautaki kuongea.
Ndio.
Na the more hautaongea, the more hautapata usaidizi. The more hakutakuwa na mtu wa kukusikiza, the more hatuwezi jua njia mwafaka za kukusaidia. Na eventually what happens, you feel so isolated, you feel lonely, you feel hopeless, and eventually una end up kujiua. Yeah. Kwa hivyo hizi conversations zinatoa hiyo shame, juu hatujakuwa tukiziongelea. Kama huku Bungoma for example, najua culturally suicide inaangaliwa na ile macho ya ati mara ni uchawi, mara sijui mtu
Ndio. Lazima kuna mtu kwenye ukoo ambaye alifanya hivyo.
ati hii ni mambo ya ukoo.
Ndio.
But some of these mental illnesses are actually hereditary, so inaweza kuwa ni mambo ya ukoo, but let's not look at it from a point of shame, but from a point of knowledge. Ni mambo ya ukoo vipi? Kumekuwa na depression kwa familia, na kama mtu mwingine alijua, zilikuwa sababu zilikuwa zipi? Na tunaweza kusaidia hii familia vipi ndo kusikuwe na mwingine, tusiassume it's just their family that does that.
Ndio.
So the shame around it. Yeah, sitaki kuingia kwa mambo ya culture sana because I want to be sensitive, but kuna zile tunafaa tuzingatie. Yeah, kuna ile tunafaa kuembrace watu more, kwa sababu mtu ambaye anafika kiwango cha kujiua, si ati anataka kujiua tu yeye, ni huo uchungu anataka kumaliza.
Ndio.
Mimi hata waambia watu wengi, nikikwambia Munoko, umesema unataka kujiua na nikwambie nataka kujiua, sawa, nilete hapa ndoo ya maji, nijaze maji mpaka pomoni, eh? Inasema hivyo. And then niingishe kichwa chako, nizamishe kichwa chako ndani ya maji na nikuache hapo ndani.
Ndio.
Do you know you'll be fighting for your life? Unarusha mikono, unanishika, you almost begging me niache kukuzamisha pale ndani. Lakini takuuliza, si lakini ulitaka kukufa, mimi nakusaidia. But ni ile uchungu, the pain, the hopelessness, the depression, the pain, the sadness, hizo ile hofu Hiyo uchungu yote, yeah, hiyo yote ndo unataka kumaliza na hiki kifo. Na tukiangalia hivyo, badala ya kuangalia kama this is such a terrible person kwa kufikiria hivi, tuangalie na mbona huyu mtu anataka kufanya hivi na tunaweza kumsaidia vipi? Yeah, because we can prevent, tunaweza prevent hili jambo. Na mtu akishagundulika mapema, kuna usaidizi. People do recover from such thoughts. Na mtu anaishi maisha yake, na mtu anakuambia, mimi nilijaribu kujiua mara tatu, mara nne, lakini I'm here and I'm spreading hope. Kwa hivyo it's possible. Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinafungamana na masuala ya kujitoa uhai. Zungumzia msongo wa kazi, mahusiano na umaskini. Hivi vinachangia vipi kwenye mtu kufikia katika fikra za kutaka kujitoa uhai?
Umesema kuna msongo wa mawazo, umaskini na shida za kazi.
Ndio. Na ndio.
Umaskini, tuanze na umaskini.
Na mahusiano pia.
Mahusiano pia. Oh, sana sana mahusiano.
Ndio.
Umaskini ndio unachangia kwa sababu unahitaji pesa kufanya mambo mengi sana. Yeah, everything you do is literally money. Pale unalala, kitu unakula, vile unavaa, yeah, what happens, the quality of your life. Na kama hauna na hauna tumaini ya kupata, inamaanisha quality ya life iko chini sana. Inamaanisha hauwezi, kama umegonjeka, hospitali kwenda ni shida, chakula ni shida, watoto kusomesha ni shida. Na sasa haya yote si yatachangia kwa msongo wa mawazo.
Ndio.
Mahusiano, relationships have led to a significant number of suicide cases. Kwa sababu watu wengine hawajui ku let go. Najua, na watu wengine hawajui kudeal na ile rejection. Yeah. Ama wengine kwa hayo mahusiano wamepatana na watu very abusive, very toxic. Mtu ambaye anakuchapa, anakutukana, na kuthreaten, amekupimia freedom kwa maisha, hamuelewani.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo inaweza kufikisha mtu kiwango ambacho sasa amechoka na maisha, amechoka na hizi shida. Na sasa unajua kwa jamii yetu mambo kama divorce, kuachana ni tena iko na unyanyapaa wake mkubwa sana, ha?
Ndio.
Kwa hivyo kuna watu wengine wana opt kujitoa uhai badala ya kuface ile shame ya I was in a relationship that didn't work. So I would rather nijitoe, watu wajue mimi siko anymore than kujua my relationship failed. Yeah. Wengine hata hawajafikia ndoa, ni relationships campus. Umeenda kwa hostel, umepata mwenzako ako na mwenzake. Eh? Kila mtu ana share, ni sahani sinia kubwa, and that can be frustrating. Your betrayal inaweza kumfanya mtu haezi kudeal na hizo emotions, the heartbreak, and they might end up, eventually succumbing to hizo thoughts na hiyo pressure na wajitoe uhai. Halafu kazi, let me tell you, una spend a lot of your waking time kazini. Yeah, na utapata environments zingine za kazi si nzuri, malipo si mazuri, utapata wako na viongozi ambao si wazuri, very very harsh employers. Mtu anakutukana, mtu anakuongelesha vibaya, mtu hakulipi enough, mtu hakujali. Kwa hivyo mambo ni mengi kazini, ama uko na colleagues ambao ni bullies. Unajua kuna watu ni mabullies huku nje.
Ndio.
Ama unapata wengine hamuelewani, ama labda hata hauelewi ile kazi ambayo unafaa kuifanya, ama kazi yenyewe ni nyingi, ni too much workload, na saa ingine inafikisha mtu kwa kitu tunaita burnout. Na burnout inaweza kuchangia mtu kuwa na depression. Yeah, na inafika mahali pengine mtu sasa hana ile uwezo ya kudeal na hii pressure. Yeah, kuna kazi zingine tu they just expose you to trauma directly. Yeah, kuna watu kama nurses, kuna madaktari, Unapata hawalipwi vya kutosha, lakini kazi ambao wanafaa kuifanya, huu ni mtu ambaye anaona mtu akifa kila siku.
Ndio.
Watu ambao wanafanya kazi kama ya jeshi, ako kwenye, ako kwa war, ako kwenye vita. It's many things, na hizi kazi tofauti tofauti ziko na pressure zake tofauti tofauti, na watu wengine hawana ile uwezo ya kuhandle ile pressure, ama hawana zile njia ambazo wanaweza tumia kuhandle ile pressure, na inakuwa too much, na eventually they might end up giving up. Yeah.
Ni hatua zipi za mapema ambazo jamii inaweza ikachukua ili kuzuia hili?
Vile ambavyo nilisema, wacha tuwajali wenzetu. Love your neighbor as you love yourself. Very, very simple and almost cliche statement, but really just do.
Ndio.
Then ile family, community, yeah, hiyo kujaliana kifamilia, community, what's happening around you, ujuzi kama huu, yeah, mazungumzo kama haya, ku create this kind of awareness. Wacha watu wakuwe curious, soma kuhusu hizi vitu, yeah, tafuta usaidizi wa mapema. Unaweza kuja kwangu, mimi sasa ni mtaalamu ama mtaalamu is professional, mtaalamu wa mambo haya.
Ndio.
Then unaweza kuenda hospitali yoyote ambayo iko karibu na wewe.
Ndio.
Hapa Bungoma unaweza enda hapa district hospital kwa mental health department.
Ndio.
Unaweza nitafuta mimi. Ningependa ni share number, hotline ya suicide ambayo watu wanaweza kuifikia.
Ndio.
Wacha niangalie hapa tafadhali. So available help yenye watu wanaweza kutafuta bila malipo.
Ndio. Ndio.
Kuna Befrienders Kenya 0722 178 177. Kama una mawazo ya kujitoa uhai ama unahisi kwamba hauko sawa, unahitaji mtu wa kuongea naye, unaweza wapigia bila malipo on weekdays.
Ndio.
Then unaweza pigia, what's the other hotline number? 1199. Alafu pia unaweza pigia Nisikize 0900 620 800. Pia wanaweza kupigia EMKF 0800 723 253. Na mimi pia unaweza kunipigia 0714 298 453. Halafu pia ongelesha wenzako. Si lazima uwe na marafiki 10, lakini kuwa na rafiki mmoja ambaye anakujali, ambaye unamjali, ambaye utamjulia hali, ambaye uta notice kwamba tabia zake zimebadilika. Ongea na familia, kuweni na ule uhusiano wa karibu.
Ndio.
Yeah.
Kuna wale ambao wanadhani kwamba sasa akishapiga simu kwenye zile hotline atakuja kuchukuliwa. Waeleze kwamba ni kusaidika, anakuja kusaidika, ama sasa anakuja kuchukuliwa kwamba anataka kujitoa uhai.
Hakuna atachukuliwa unless atumiwe ule usaidizi, but hachukuliwi kupelekwa mahali.
Si kwamba anaenda kufungwa.
Atasaidiwa tu, atapewa zile njia za kumsaidia ku get through it, zile resources atahitaji.
Haya, kulikuwa na swala hapo kuhusiana na mtu anafaa kufanya nini ama kufanya nini haraka anapogundua kwamba ana mawazo ya kujiua, lakini nadhani kwamba ushatuelezea hilo. Tunawezaje kuvunja ukimya? Maanake ni vigumu sana watu kuzungumza. Tufanyaje ili tuvunje ukimya, watu wawe wanaweza kuzungumza wakati wana matatizo?
Let's start small. Hata hivi tunavunja ukimya. Yeah. Maybe like 3 years ago, conversation kama hizi kuziona, hata sijui siku za sijui mental health awareness month, vitu kama hivyo hakukua. Yeah. Start small.
Start small. Na kama unaogopa kumwambia mtu yeyote, enda hospitalini mahali kuna professionals ambayo sasa kama mimi ukija uniambie na nitoe siri zako huku nje, hata naweza kufungwa.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza tafuta maybe like a professional kama unaogopa kuambia watu wenu itakuletea shida, ama utafute mtu mwenye ako na ule ujuzi na ako very open, very welcoming, uanze tu hayo mazungumzo naye. Find like a mentor, find someone you look up to, someone that's reasonable, someone mwenye anaweza kukuguide in one way or another. Enda church. I hope shida ya sasa, anyway, acha tusiingie kwa shida, but enda church, enda ambia father huko kwa confession room.
Ndio.
You remove it. No, mwambie mimi naogopa but nahitaji help. Nimekuja nimeconfess, mimi nataka help. Ya, utanisaidia vipi? Unaweza pigia mtu anaweza kunisaidia. Just try. I would rather ujaribu usipate usaidizi than kuassume hautapata. So just try. Just reach out to someone. Yeah.
Kule Vihiga kwenye taarifa zetu leo ni kwamba wanawake wanawapiga sana wanaume, na hapo tunakuja kwenye dhulma za kijinsia. Dhulma za kijinsia zinaweza zikachangia mtu pia kuwa na mawazo ya kujitoa uhai.
Yeah, very, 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 very possible. Hata watu wengine wamefikia hapo. Yeah. Kwa sababu vile nilivyosema kuna ile aibu ya kuachana na ndoa. So watu wengi wanabaki kwenye ndoa ambayo haiwafai. Hainifai mimi, haifai bwana yangu. Lakini nitaacha, watu watasema nini? Mi already niko na watoto wanne, nitaishi, nitakuwa single mother. You know? So dhuluma ya kijinsia inachangia sana. Whether ni wanawake kuchapa wanaume ama ni wanaume kuchapa wanawake. Juu kama kwa hili jambo la umesema Vihiga, unajua kwanza ni aibu sana. Mwanaume hata haizi kwenda akaambia watu, "Hey, na bibi yangu huwa ananichapa hivi na hivi.
Usiku silali.
Usiku silali," anadanganya. Hii black eye bana, niligongwa na mlango juu ya ile aibu, so hata ile usaidizi haizi kupata.
Ndio.
Shida sasa ingine ni polisi. Yes, nimesema polisi wetu they are not so welcoming kwa haya mambo. Najua hata mwanaume hawezi kwenda kwa police station ashtaki. Ataambiwa wewe ni mwanaume aina gani unachapwa na bibi yako, na hata anaweza ongezwa viboko zingine huko. Yeah, the same way with women. Some women report na hakuna kitu ambacho kinafanyika. Kwa hivyo pia zile systems tuko nazo on ground hazijasaidia sana, ati hata mtu akiongea akizungumza kuhusu hili jambo analolipitia atapata usaidizi. Kwa hivyo watu wengi wananyamazia, na wakinyamazia wanazidi kuwa na ule uchungu, na ule uchungu unazidi na kujitoa uhai inakuwa ni very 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 possible. Yeah.
Umezungumzia usaidizi wa familia na marafiki, lakini pia kuna usaidizi wa wataalamu. Sasa itafikia vipi katika kiwango ama utajuaje kwamba sasa huyu amepita kiwango cha familia na marafiki, sasa huyu anahitaji mtaalamu?
Mtaalamu kama mimi si lazima ukuwa umefikia kiwango karibu kujiua ndo ukuje kwangu. In fact, prevention is always better than cure. Ukianza kuona I'm not, unaweza kuja. Yeah, but also kama imezidi sana, sasa wataalamu wengine kama psychiatrist, yeah? Kuna zile vitu medical, huyu mtu atahitaji kushughulikiwa. Huyu mtu anaweza kuwa amefika mahali labda ako na magonjwa ambayo ya akili ambayo inamsababisha kuwa na hallucinations.
Ndio.
Hallucinations ni kuona, kusikia, makufeel mambo ambayo si ya kweli, mambo ambayo watu wengine hawaoni, ama delusions. Delusions, unaamini mambo ambayo si ukweli. Kama anaweza anza kuambia Bwana Ruto leo si amenisumbua na simu, kwani anataka? And I believe it. I believe that leo Ruto asubuhi alikuwa ananisumbua na simu na ananipigia na nimemwacha
Huyu atakuwa ni jirani anaitwa Ruto ama vipi?
President Ruto. Yeah, so that's like a delusion.
Yes.
And then huyu mtu ameshafikia kwa hayo mawazo ya kujiua, ameshajaribu, Hapo inaweza kuwa vizuri sana kumpeleka kwa mtaalamu, especially now in that case nafaa hospitali akaonekane na psychiatrist. Lakini kwangu mimi psychologist, mwana saikolojia anaweza kuja wakati wowote anaona siko sawa, tabia zangu zimebadilika, hisia zangu zimebadilika, sijisikii sana na kazi, nime lose interest kwa life, ama tu uko tu na msongo wa mawazo, uko na pressure ina happen and you need some place ya kuzitoa, unaweza kuja. So si lazima iwe imefikia mwisho.
Ushauri wako kwa familia za watu ambao waliwahi kujitoa uhai ama wale ambao wamejaribu kujitoa uhai ni upi?
Ningependa kwanza kusema pole sana. Ya, najua ni uchungu mwingi sana. Najua kuna wengine hawezi kuzungumza, hawezi kuongea, lakini kila akiamka anashangaa, ningefanya nini tofauti ili kumsaidia mwenzangu? You know, what would I have done different? What should I have done different? Oh my God, I wish I saw it sooner. So ningependa kusema pole. Ningependa kukuhimiza ujisamehe kwa kutojua vyema wakati huo. You know, we only do what we know best, yeah?
Ndio.
Alafu kwa wale ambao wamejaribu, onyesha huyu mtu upendo, shughulikia huyo mtu, tafuta njia za kushughulikia huyo mtu. Yeah, that care and that community. Na sometimes kuonyesha huyu mtu kwamba anastahili inaweza kuokoa maisha yake.
Ndio.
Kwa hivyo msimtenge, msimtukane, msimwonyeshe aibu. Yeah, mumkubali na mumembrace na mtafute usaidizi. Yeah.
Na mitandao ya kijamii, tuzungumzie mitandao ya kijamii manake ipo na tunayo, tunaishi nayo.
Yeah.
Ina mchango upi katika suicide prevention kwa lugha ya Kiingereza? Ni adui ama ni rafiki?
It can be both. It depends on how tunaitumia. Inaweza kuwa adui, inaweza kuwa rafiki. Rafiki kwa sababu I just need 5 minutes ni fungue camera, ni post kwa Instagram, kwa TikTok. Sijui itafikia nani. Inaweza fikia mtu huyo siku alikuwa amepanga kujiua, but amepata like a message of hope kwa kutokana na ile jambo nimeshare, unaona.
Ndio.
Halafu adui inakuwa adui kwa sababu comparison is a thief of joy. Na kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii tunajilinganisha sana na wenzetu. Hey, na si nilisoma na huyu, na hiyo ni Benzo anaendesha bana, na nini, huyu alikuwa classmate wangu, kwanza nilikuwa namshinda, you know, and they're doing so well.
Ndio.
Ama unaona wenzako labda wako na kazi, mwingine ameenda Dubai, mwingine sijui ameenda wapi, wewe uko pale pale, hujatoka Bungoma, unahisi kwamba wewe haustahili. Yeah? Kwa hivyo hata kama tuna consume social media, let's do it mindfully. Yeah? Ni vizuri hata once in a while unajipea social media break. Zima simu hata 2 hours. See every time TikTok, TikTok, TikTok. Ukitoka TikTok kidogo kidogo, Instagram, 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 kidogo kidogo, WhatsApp, WhatsApp. You consume so much and many times hatuna ile filter. Alafu sometimes pia tuko exposed kwa news very sad. It's not just comparison. Sasa kama time ya maandamano, unapata sijui nani amejua wapi, sorry, nani ameuliwa wapi, mwingine ameuliwa, mwingine an innocent life has been shot. Tena sijui kuna njaa wapi sahii, sijui Jubaland wamefanya. It's so much happening and you can receive all that news here. Unakaa tu dakika 5 X, Twitter, and so much news has come to you. So ni pia vizuri kudetox, to take a break kidogo from such. Tusikuwe na ile information tunaita information overload. Unajua so much, jipe break saa ingine. Yeah, but pia saa ingine social media bado ndo unaweza enda ukatafuta what are the signs of depression. You know, but usijitibu, usitumie Google, but it can help make you aware.
Ndio.
Yeah, so depending na vile tunavyotumia mitandao ya kijamii, inaweza ikawa rafiki na inaweza ikawa adui.
Matumizi ya AI Yamekuwepo kwa kiwango cha juu zaidi. Sasa hivi kuna watu ambao wanazungumza na AI, wanaiuliza maswali na hata wengine wameipa majina. Kuna mmoja aliniambia kwamba yake inaitwa Cynthia. Hilo ni jina ambalo ameipa AI kwamba anaiuliza anaamka asubuhi, na kumekuwepo na habari mpaka za mtu ambaye alikuwa na date ama yuko kwenye mahusiano na AI. Ina athari ipi katika maisha haya tunapozungumzia masuala ya kujitoa uhai?
I think it's first of all, karibu inachukua kazi yetu. Labda nasema yes, nilipe aje 2500 na niko na ChatGPT. Ni nzuri kwa sababu ina information na unaweza learn so much. Si kila wakati utaweza kuenda kuona mtaalamu ama kulipa hiyo hela, lakini unaweza iambia what's happening in this moment na ikakupa zile tools na zile skills. So if used correctly, yeah, tukiitumia kwa njia inayostahili itatusaidia sana. Hata itatusaidia ku create new ways, new methods za ku approach hili jambo. Tunatafuta ways zenye tunaweza incorporate the AI in our work to make it more effective, because that is the world we are heading. Whether we like it or not, ni vizuri ku embrace hilo. Lakini hiyo over reliance on AI imefanya tumefika mahali ambapo hata hatufikirii bana. Siku hizi hata unaweza ambia mtu hi, ako like, hey, amesema hi. What do I say? You know? He sent a smiley emoji. What do you think it means? You know, so it might erode real life connections, real life interactions. Na I think hiyo iko na space yake, you know? So I think to find ways to kind of collaborate na AI instead of allowing it to fully take over.
Nimeliuliza hili makusudi, maanake kuna jamaa kule ughaibuni ambaye alimuua mamake mzazi baada ya kushauriwa na AI, na alipotoka pale pia akajitoa uhai. Kwa hivyo nahisi kwamba unafika wakati fulani ambao baadhi ya masala watu wanaweka katika mtandao na wanakuwa wanajifungua sana kwenye mtandao na baadaye analeta pia athari katika maisha yao, na ni athari kama hizo za kujitoa uhai ama hata kutoa uhai wa mtu mwingine.
Oh, wow.
Ujumbe gani kwa ndio.
That's very sad, but you see now with AI pia, we're still, I think, more powerful because you have to prompt. Lazima niingishe prompt. Lazima niambie AI, hey, hivi na hivi na hivi ndo what is happening. So you're still in control. Yeah, it works for you. It's supposed to work for you, not against you. Yeah, so unafaa kuipa ile maagizo ambayo inafaa kukusaidia, inafaa kusaidia the situation. Because with or without AI, there have still been people who have killed mama zao na wakajitoa uhai. Kuna mtu hata ashai kuua familia yao yote na haikuwa mawaidha kutoka kwa AI. Yeah, so at the end of the day, wewe especially kama wewe ni mtu mzima, akili ni timamu, you're still in control. Yeah, this is supposed to be a tool that supports you. Kuna watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kutokana na AI. Kuna watu wameimprove creativity yao sana kutokana na AI. Kuna watu wameimprove biashara zao kutokana na AI. So it still depends on how you use the information, how you instruct this tool to support you. Yeah, so we need to be mindful.
Hebu ujumbe gani kwa mtu anayekutazama sasa hivi na ana mawazo ya kujiua?
I can only imagine ule uchungu ambao unapitia. Anasema na imagine kwa sababu sijui kwa kweli unahisi vipi, but najua ni ngumu, najua si rahisi, na it matters, inajalisha, ina umuhimu mkubwa sana that uko hapa na sisi, na ningependa kukuomba, ningependa kukusihi uzidi kuwa hapa na sisi, na kama una hilo wazo na umefika mwisho na hujui utazame wapi, hujui upigie nani simu, hujui ufanye nini, nipigie simu.
Nipigie simu tutaongea. Siwezi kunyima 31 hour of my time, alafu tujue tutasongaje kuendelea hapo. Usikate tamaa. Yeah, hayo ni mawazo. You don't have to do anything about the thoughts. They are thoughts. They are thoughts. Na si lazima uact kwa hizo thoughts. Yeah, so uwe na hope. Yeah, believe that it's possible. Kumbuka wakati ambao ulikuwa na jambo kubwa labda hata kushinda hili, ama kumbuka wakati ambao ulikuwa na jambo kubwa na ngumu na ukaweza, na ndo huyu umefika hapa. Kwa hivyo usikate tamaa, nipigie simu, ongea na mtu, tafuta usaidizi ambao unahitaji, na give yourself another chance. And I wish you all the very, very, very best.
Nzuri kwelikweli, na nimekuwa naangalia shirika la afya duniani linasema kwamba watu 700,000 hufariki kila mwaka kutokana na kujiua. Hiyo ni hesabu ya haraka haraka, ni kama mtu mmoja baada ya sekunde 40 ashajitoa uhai. Tunahitaji muda gani ili kuweza kubadilisha hili, na hasa tukiwa na hii mikakati ya masuala kama haya ya kuzungumza na kuwasihi watu waweze kuzungumza?
Siwezi jua exactly how long, lakini inalingana na bidii, tunatia bidii kiasi gani. Yeah. Is it that tunaongea tu ama tunaongea na tunafanya jambo kuhusiana na hili swala? Yeah. Is it just awareness or are we doing something with the awareness that we are creating? Yeah. We breaking some of these limiting beliefs around mental health? Are we breaking some of these myths about suicide? Yeah, inalingana na ile bidii, the effort that we're gonna put in. Yeah, so the more effort, the less time it's likely to take. Yeah, tutaanza kuona namba zinapungua. Sasa shida namba zinazidi. Do you know how much? Unajua venye 40 seconds ni muda kidogo.
Mfupi sana kweli.
Na katika hizo 40 seconds someone dies by suicide. Yeah. So the more we keep having these conversations, the more tunazidi kuwa na systems ambazo zinakubalisha wanawake, wanaume, watoto kupata usaidizi. The more we make these things accessible, the more governments take it seriously to talk about such things. Sijaiona forum ya government hapa Bungoma yenye iko dedicated to mental health awareness and things like that. Watu kama mimi sasa ndo tunafaa tushughulike, tujue how that's gonna happen. So the more bidii tunatia, yeah, kwa hili jambo, kwa hili swala, the more likely tuko kupata suluhisho. Kwa hivyo let's keep working.
Mimi mtumizi sana wa mtandao wa kijamii, na wakati mwingine napitia kwenye mtandao, vijana wengi sana wamekata tamaa, na si kukata tamaa tu, wakati unapoangalia wanapozungumza, mmoja anapofunguka, na unapata kwamba zaidi ya watu 2,000 kila mmoja anasema kwamba pia mimi haya maisha yamenichosha. Is the situation that bad? Tuko mahala pabaya hivyo,
Yes. Yes. It's really, really bad.
na kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika, lakini
Yes. Yes. First at a family level, no, individual level, family level, as a community, na the government.
tuanze kwanza kwa familia na sisi wenyewe.
Tuanze kwanza na sisi wenyewe. Yeah, how do you take care of yourself?
Ndio.
You know, juu tume resolve sana kwa negative ways of coping, drinking, unhealthy sexual behaviors. Sasa wewe ndo unataka ulale na everyone, you don't even mind nitapata ugonjwa nini, juu usha lose hope ama labda umeelewa, na so making the decision inakuwa ni your decisions are compromised, eh? Alafu what else? Hatujitunzi, we don't exercise, we are sedentary.
Hakuna movement. Yeah, we don't sometimes eat well. Sometimes ni kukosa, but sometimes pia ni choice ya zile chakula tunakula. We don't eat nutritious food anymore. Yeah, we don't drink water, something as simple as drinking water. Yeah, hatuongeleshani saizi life imekuwa very superficial sahi. You think you know many people because you have 10,000 followers. But nakwambia bro, hebu nitie nani emergency contact yako. Hujafikisha hata watu watatu kwa emergency contact. Let's also build community. Let's connect with each other. Yeah, wacha to look out for each other. Sasa shida sisi tumekuwa selfish sana. And I know capitalism imechangia, but we're still Africans. We still have that in us. We still have the community. It's embedded in our culture. It's embedded in who we are. Let's revive that. Sikuwe tu just a superficial ka emoji done. Be curious. Yeah. And ujichunge wewe mwenyewe. Uchunge wenzako kwa familia yako. Yeah, let's be our brother's keeper. Sometimes I'm on a boda boda na ninaenda kuwa na a full blown conversation with the boda guy. Labda they didn't have that. Labda tu alikuwa anangojea mtu anaweza kumsikiza. Of course it's become dangerous, so you also have to be careful while you're doing that. Siku unaongelesha mtu mwenye anaenda kukuibia simu the next minute. But let's bring kindness and humanity back. Yeah.
Sisi ndio hao tunamalizia maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji tukimalizia Staftahi Jumatano ya leo.
Asante sana kwanza. Asante sana kwa hii nafasi. Nimeshukuru sana. Napenda kuwa na haya mazungumzo. I believe it makes such a huge difference.
Ndio.
Hata kama watu elfu, I don't know what your audience ni kama watu wangapi hivi?
Kama milioni 5.
Kama milioni 5. Kama watu milioni 5 wamesikiza na watu 10 wamesaidika na huu ujumbe, we've done something, hata kama ni mtu mmoja.
Wengi sana na kutazama
So nimeshukuru sana kuwa hapa na you matter. Wewe ni mtu wa maana. It matters that you're in this world. Na kuna usaidizi. Usaidizi uko hapa nje ya tujali wenzetu. Na suicide si eti inamaanisha mtu yuko weak. Suicide haimaanishi ati huyu mtu ametaka tu kupata attention. Inamaanisha kwamba huyu mtu ana uchungu sana, anataka amalize huu uchungu. Kwa hivyo let's be kind to reduce stigma, to reduce shame. Let's openly have these conversations because these are important conversations. Inaku affect wewe, inani affect mimi, inatu affect sisi wote. And I wish you all the best. Have a lovely day.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni mazungumzo haya ya moja kwa moja na Bi Tunu Ng'endo kuhusiana na masuala ya kuzuia kujitoa uhai ama suicide prevention. Asante sana kwa wote ambao umetazama. Anaitwa MC Vajo, anasema kwamba amekuwa akifuatilizia na wengine wengi tu. Shukrani kwa kujiunga nasi. Anasema kwamba hata usiku wa giza kabisa huisha na jua huchomoza. Mimi naitwa Tim Munoko, hadi tutakapokutana tena, kwa heri.